Hayo mara baada ya kutembelea jengo hilo na studio za ZBC Mkoroshoni Chake Chake Pemba.
Zile zote tatu sasa katika sekta ya habari nzima tutakuwa tumekidhi haja ya nafasi ya wafanyakazi wote katika sekta ya habari kwa kisiwani Pemba.
Aidha, Mheshimiwa Mahmoud amewapongeza watendaji wa ZBC kisiwani Pemba kwa jitihada zao wanazozifanya katika utendaji wa kazi zao.
Wafanyakazi wa ZBC Pemba kwa umahiri wao kwa kweli wameonyesha mambo mengi sana. Lakini kubwa zaidi, nimetembelea studio za kisasa kabisa ambazo sasa hivi zina uwezo hata wa kufanya interview za kimataifa, wageni wa kimataifa wakija kutoka Pemba. Na uwezo wa pili uliokuwako ni kuunganisha habari moja kwa moja kutoka Pemba kwenda kwenye taarifa habari yetu kuu inayotolewa Unguja. Lakini siku tukiamua taarifa habari kuu itoke huku Pemba, basi Unguja pia nao wana uwezo wa kuungana na Pemba, taarifa habari kuu ikatokea huku. Sababu sote sisi ni wamoja, Unguja na Pemba ndio Zanzibar.
Naye mratibu wa ZBC Abdalla Abedi Hamadi amesema jengo hilo litakapokamilika, studio za redio na TV zote zitahamia katika ofisi hiyo, jambo ambalo litasaidia kuondoa usumbufu wafanyakazi. Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri huyo ametembelea na kuangalia ujenzi wa gofu la Mkamandume Pujini. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Juma Rashid.